Mo Music, mambo vipi?
Poa, mambo.
Poa, hali?
Yeah, poa, iko poa. Ni kitu kizuri na in such kwa sababu kinafanyikia sehemu ambayo nimezaliwa Pasiansi nyumbani. So far imekuwa rahisi hata mimi kufika hapa. Kwa hiyo nimeenjoy. It's good.
Yeah, kuanzishwa kwa Davis Festival, wewe kama wewe umekuchukuliaje?
Inawezekana mimi nisiongee chochote, lakini mimi ni moja kati ya watu ambao wameshauri, wametoa mawazo. Kwa hiyo nimefurahishwa kwa sababu kuna watu wanataka kufanikisha ndoto zao lakini hawana majukwaa ya kusemea. Kwa hiyo hii ni moja ya sehemu ambayo inaweza kuwa ni nzuri kwao kuweza kuyafikisha hayo wanayokuwa nayo. Kwa hiyo ni jambo zuri na ni kubwa.
Muda sio muda umepita sana, tumeona kuna EP yako umeachia inaitwa Katemi EP. Imekupa mafanikio gani mpaka sasa?
Nashukuru Mungu hata kama hatukufikia 100% lakini kwa 80% tumefikia tulichokuwa tunakihitaji, kwa sababu tumeshauza kwenye digital platform zote na tayari pesa zinaanza kutoka. Tunapoenda kwenye matamasha, kwenye shows, unaimba na watu. Kwa hiyo ni impact ambayo nilitarajia, lakini imeenda kwa ukubwa ambao Mungu ameweka mkono wake. Kwa hiyo ni baraka za Mungu, ilipofika Mungu alipenda iwe pale.
Mwaka huu una mpango wa kufanya tour?
Tour of course, kwa sababu huwezi kufanya EP alafu hujafanya survey ya sehemu zote ambazo unataka ufanye. Lazima uzunguke kuweza kupata income, impact ya ulichokifanya. Ili uweze kuingiza pesa lazima upate mzunguko wa tour na vitu vingine kama hivyo. Kwa hiyo nitafanya.
Umejiandaje mwaka huu kwa yani kwenye mziki wako huu mwaka umejiandaje kwa mashabiki zako? Nini utawapatia mashabiki zako wanataka kusikia kitu kutoka kwako?
Mimi sina ahadi. Mimi nafanya kitu ambacho moyo wangu unapenda. Nafanya mziki mzuri ambao atakayeupenda itakuwa ni vyema. Kwa hiyo iko hivyo. Siwezi kuahidi chochote, mimi ninafanya hivyo vitu.
Neno lolote kwa mashabiki zako?
Nawapenda.